Wana pikipiki wote wamesema ukitangaza tu saa 8 leo ni hapo kila mahali. Na mimi nataka niseme hii maandamano haitakuwa Nairobi peke yake. Kama leo baba akishamaliza kuongea, nachukua ndege na landi Kakamega County. Nataka niende nionane na vijana huko, kwa sababu wameniambia pia hao wamechoka, na tusifanye tu wameniambia tusifanye tu maandamano Nairobi peke yake, hata huko Kakamega, Busia, Ukambani wamenipigia, yani kila mahali watu wamechoka. Unajua Ruto anafikiria ati ni hapa tu Nairobi. Wakati maandamano itaanza ndio Ruto atajua hey, hata Sugoi. Okay.
Nafinya Shiracko.
Asanteni sana wa Kenya na dunia mzima. Niko hapa kwa mambo mawili matatu nataka kuongelea. Kwanza, leo ni siku ya muhimu sana kwa watu wa Azimio. Leo ni siku important, kwa kizungu wanaita important kwa watu wa Azimio. Ni siku ya kufana ama ni siku ya maana. Tunatarajia flag bearer wetu ambayo ni president wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutuaddress, na venye tunatarajia hivyo, matarajio ya watu wengi wale nimeongea na wao kutoka asubuhi, wanasema ya kwamba baba asileti wananchi down, wananchi wamechoka. Na nimesikia porojo ya watu wa UDA ati wamepea baba deposit ya handshake. Mimi nataka niambie watu wa UDA mjipange, kwa sababu mumezoea kuongea mbaya, na mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga raundi hii hawezi fanya handshake kwa sababu wakati wa Moi alifanya handshake, Kibaki handshake, Uhuru Kenyatta handshake, tena Ruto hapana. Tafadhali baba, Ruto ana mkono ya kusalimia. Mkono ya Ruto jinsi unajua ni mkono ya kutenga. Nimetenga, nimetenga. Hata wewe atakutengea hiyo mkono. Nimetenga viwanja 6 wakati wa Jubilee hakufanya. Nimetenga laptop mpaka hiyo wakati leo mtoto ako university hakuwahi ona hiyo laptop. Nimetenga 100 billion ya mahasola, hakuna 100 billion. Nimetenga unga itakuja 70, hakuna unga ya 70. Nimetenga wale wasichana wako Inange, nimetenga nitaweka pesa pale, bado wanalia sahii wanauza 310. Yaani kazi ya Ruto ni kutenga, hakuna kitu, hakuna siku Ruto ameshaifanya nimetenga. Rigathi Gachagua tu ndiye alijaribu akafungua wifi ya kwake, lakini hiyo haijalishi. Ruto ni mtu wa kutenga. Hajai sema nimefanya, nimetenga, nitajenga manyumba, nimetenga ile kiwanja ya Jacaranda nitakata muti, na amekata hiyo, amefanya hiyo. Sasa ya kukata miti tumeachia Ruto, hiyo kazi ni yako Ruto, president wa kukata miti. Nimefanya, nimekata mti Jacaranda, nitapeleka mapolisi Jacaranda, umeleta. Wewe endelea kufanya vitu zenye hazileti shangwe. Naambia hivi Ruto, beba hao maaskari ambao umemwaga Jacaranda kila siku, peleka kule Baringo. Nimesikia jana watu wameuawa kuuawa. Maaskari wanalinda kiwanja mahali watu hawapigani, na Baringo watu wanakufa. Yaani kazi yako ni nime. Tafadhali tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi kama opposition leader katika nchi yetu ya Kenya, unajua kutetea Wakenya si kazi rahisi, ni kazi ngumu. Najua kesho ama kesho kutwa wale watu wanakaa kwa korido fulani wanapanga mambo yao. Mimi sina wasiwasi na mimi sina shida, na mimi si mtu wa kusema ati nita. Mimi nikisema nafanyanga. Mimi nasema sitambui Ruto kama president wazi, natambua Raila. Kwa sababu gani? Nilipigia Raila, nilipigia Raila, sikupigia Ruto. Mimi si kama Ruto anasema nita, hapana. Kwa hivyo leo tunangojea Raila Amolo Odinga, na leo nimeita press mapema kwa sababu by saa 8 tunangojea President wa Kenya to address, aseme ni wapi. Na Ruto, kama kuna president muoga ni William Samoei Ruto. Amechukua mapolisi wote, amemwaga State House, amepeleka Kisumu. Hata Ruto, hata Uhuru hakufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi naambia viongozi wa Azimio, hiyo njia mumeshikana nayo. Ati Wetangula anasema Raila Amolo Odinga na Ruto waongee. My friend, hey, ni ngumu. Nilisema watu wa UDA wakipika mchanga, sisi tutapika kokoto. Na saa hii bado tunatengeneza senda, hatujui itakuwa wapi, lakini bado tunaunda. Tunasema sisi kama viongozi wa Azimio, mimi kama kiongozi wa Azimio, kijana mdogo, kijana virgin, nasema ya kwamba ni hapo, ni hapo. Hatuwezi kuwa tu kila wakati Raila anasalimia watu, na si hata anawasalimia kama au watu amemshinda. Raila anashinda kiti. Sisi tunataka kikombe yetu, na mnajua, wacheni niwaibie siri. Nimechunguza hii maneno nikajua kweli raundi hii ni ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga ni mtu wa Arsenal, na mnajua ile timu inaongoza table ni timu gani? Kama Arsenal inabeba kikombe hii msimu, hata Raila anabeba kikombe. Hii lazima ikuje, si ati nitaongea na Raila. Wetangula, enda uote ndoto mzuri. Mlisema ya kwamba Raila ni mzigo, nyinyi wenyewe na midomo yenu. Mudavadi alisema huyo mzee ni mzigo kubwa. Tumetoa hiyo mzigo, tumepumzika. Imefika wapi saa hii mumeanza kuona Raila ni tisho? Mnasema ati aongee, mkuje muongee, mkae kwa table. My friend, hakuna table itatengenezwa ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ati wanaongea. Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuambie bila uoga, hii ifikie Raila Amolo Odinga. Mimi kama Nuru Okanga nasema hivi ya kwamba umetengenezea Wakenya uchumi mara mingi, mara mingi sana. Unaibiwa, unasalimiana, unaibiwa, unasalimiana, unaibiwa. Ukishasalimiana uchumi unatengenezeka Kenya mzima. Saa hii uchumi imeharibika Kenya mzima. Wale watu walipigia UDA ndio sasa chokora wengi hapa Nairobi. Kwanza wale walipigia UDA ndio machokora wengi, yaani hawakuli lanji, wanateseka, kuoga waogi. Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia afadhali tuteseke miaka 2 ili Wakenya wale walikuwa wanaiba Ruto, Ruto, Ruto wapate na adabu. Wana pikipiki wote wamesema ukitangaza tu saa 8 leo ni hapo kila mahali. Na mimi nataka niseme hii maandamano haitakuwa Nairobi peke yake. Kama leo baba akishamaliza kuongea, nachukua ndege na landi Kakamega County. Nataka niende nionane na vijana huko, kwa sababu wameniambia pia hao wamechoka. Na tusifanye tu, wameniambia tusifanye tu maandamano Nairobi peke yake, hata huko Kakamega, Busia, Ukambani wamenipigia, yani kila mahali watu wamechoka. Unajua Ruto anafikiria ati ni hapa tu Nairobi. Wakati maandamano itaanza ndio Ruto atajua, hey, hata Sugoi, hata Mugurua Ruto amenipigia. Akaniambia hata pia mimi nimebeba mikono juu. Hata chifu wa Ruto amenipigia. Amesema Ruto tawi. Ruto tawi. Kazi yake ni kutenga. Yeye anasemanga tu nimetenga. Nimetenga. Hajaifanya, nimefanya. Hapana, hiyo kwa Ruto hakuna. Hata nafikiria venye alikatia Recho, alimwambia nitapeleka mahari mpaka leo hii. Sijui kama amepeleka. Nikiongelea mambo ya gas, amedanganya Wakenya ati gas zinatoka Tanzania. Uongo. Ruto ndio mwenye gas na mtoto wake yule ameolewa Nigeria. Ati wanataka kumaliza Raila juu anaunda gas. Mimi nataka niseme ya kwamba Raila huwezi mumaliza. Na mimi nataka niambie Wakenya, Raila anawapigania. Niambie ni siku gani Raila Amolo Odinga hata akiacha kupigania Wakenya atalala njaa kwake? Familia ya Raila Odinga ni familia ambayo imetengeneza pesa. Mattress ya Raila ni pesa. Gari yenye Raila anaendesha ni pesa tupu. Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, hii vita si ya Raila Amolo Odinga. Raila ameona Wakenya wanakufa njaa, Wakenya wanateseka, na ndio anasema ya kwamba lazima mabadiliko ipatikane Kenya. Na wale wanasema ya kwamba ati Raila kama Cleophas Malala, nimemuona Citizen, na mimi nataka niambie Cleophas Malala, na nimekasirika na Cleophas, dunia mzima ijue, wakati Cleophas Malala alikuwa senator wa Kakamega County, kama yeye anapenda watu wa Kakamega County, kwa nini aliandika mama mkwe kwa ofisi yake? Mbona hukuandika mtu mwingine ama wamama walikuwa wameisha Kakamega County? Unakuja kwa media kusema ya kwamba ati Raila Amolo Odinga ni mtu anajipenda, ati wakati alienda handshake alienda peke yake. Wakati Raila alikuwa anaenda kujiapisha, Mudavadi alikuwa wapi? Wetangula alikuwa wapi? Mnatakanga tu watengeneze. Na mimi namalizia kuambia Waluya, hii message ifikie Waluya, Western Region, Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga kwa Musalia penye hata hajai jenga choo. Nataka kuambia hivi, kama Waluya wako saidika wakati wa Raila akiwa prime minister, hii serikali hii Waluya hawawezi saidika. Mtazidi tu kutembea, Musalia atazidi kufanya ghost work kwa serikali, na mtazidi kuambia mvunje vyama, na mtazidi kusukumwa. Na Cleophas Malala, Raila sio rika yako, mimi ndio rika yako, mimi ndio nitabishana na wewe, na mimi nimekujua we ni mkora, we ni conman. Kakamega ulikataliwa kwa sababu kama we ni kiongozi ulienda kupinga mashini ya Mumias kwa nini? Kwa hivyo naambia Waluya, Raila Odinga si mtu mnafiki. Raila Odinga ni mweupe kama hii maji. Sasa ile ana fight, huwa ana fight peke yake. Matunda ikikuja mnaanza kumlaumu. Nimesikia Cleophas Malala akisema ati airport Raila wakati ameenda handshake wakajenga airport Kisumu. Ingia kwa katiba ama mkataba ile ya Kibaki na Raila walikuwa wamepropose nini Kisumu? Hiyo ni kitu ilikuwa imepitishwa kitambo. Na kama Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa Nyanza, na si kiongozi wa Nyanza peke yake, ni kiongozi wa kila Kenya mzima. Hiyo airport ya hiyo Kisumu ilikuwa ijengwe, hata kama Raila angeenda handshake ingejengwa. Na wewe pia Mudavadi, juzi nimeona wakifungua wanataka kutengeneza airport Kakamega, au kukua huko walituma watu wengine kwenda kufungua. Wewe Mudavadi, mimi nakwambia ukweli, ulisema Raila ni mzigo, wewe ndio mzigo kwa Waluya, wamekukataa Western. Tafadhali jipange na uende nyumbani. Thank you very much.